Now, the Ministry of Roads and Transport, through its CS, Kipchumba Murkomen, has announced the change of some roads maintenance from Kenya Rural Roads Authority to Kenya National Highway Authority. The Kenya Rural Roads Authority will oversee the improvement of these roads, which will significantly ease the movement of people, including a significant workforce in Nairobi City, and facilitate trade in the movement of goods and farms to markets. According to Murkomen, the government is committed to ensuring that roads in all parts of the country are accessible.
Kwa hivyo mimi sina mengi, lakini Mungu awabariki.
Ile kazi yote inafanyiwa kwa hii barabara. Hapa tuko na vijana wengi, hata wamama wenye wanaweza fanya kazi. Hata ile ya kuinua bendera hivi, kusema hii gari ipite ya green na ya red, hiyo mtafute mama hapa mnampea.
Tunajua kwamba tuko na challenges mingi ya pesa ya maintenance, kwa sababu kuna mabarabara tulitengeneza kwa sehemu hii ya low volume seal, lakini sasa imewachwa kwa sababu hakuna funding. Tumeketi chini tukiwa Naivasha juzi kama serikali nzima na wabunge wetu, tumekubaliana sasa tutatafuta pesa ya kuokoa mabarabara ya KERRA ambayo ilikuwa under low volume ambayo haina maintenance. Hata tumekubaliana sasa kwamba barabara zingine ambayo ni highway itoke kutoka kwa KERRA iende kwa ile ya Kenya National Highway ndio ipate ile maintenance ya juu.
The National Assembly Speaker Moses Wetangula has asked the National Administration Officer